J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Simba kundi lake linaonekana kama la kisasi, lakini mashabiki wa Simba wanajipa moyo kwamba kama ni kundi ambalo jepesi. Kwa upande wako, tathmini yako, unaona ni kundi la aina gani?
Simba anaingia kama mzoefu katika haya mashindano na ndio maana watu wengi wanampa nafasi kutokana kwa jinsi Simba ambavyo wamecheza kwa katika misimu sita hii katika hatua ya robo finali ameingia karibia mara 5 mara 4. Kwa hiyo ni mzoefu na amekutana na timu ngumu kama hizo. Hawa Wydad msimu uliopita tukakutana naye katika hatua ya robo finali na ilibidi mpaka itumike changamoto ya mikwaju ya matuta ndio akaenda kapita Wydad katika uwanja wa kwao Mohamed wa tano. Kwa hiyo Simba unaona uzoefu wake. Wydad ambayo ilikuwa ni ya moto akina Junior Sambu katika eneo la mbele kule, lakini bado Simba alipambana akaenda wakamdhibiti vizuri Wydad Casablanca. Ukija kwa upande wa ASEC Mimosas, ASEC walikuwa kundi moja katika michuano ya shirikisho. Simba alipata ushindi wa goli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na akafungwa kule 3 na ASEC uwanja wa ugenini, wakitumia kama uwanja wa ugenini Benin kama uwanja wa nyumbani ASEC. Kwa hiyo ni watu ambao wanawezana. Jwaneng Galaxy historia yao inajulikana kwa Simba, alishaye kumtoa katika michuano hii ya kufuzu kuingia makundi. Though alishinda 2-0 kule Botswana na hapa akafungwa 3-1. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana vizuri na Simba anaingia kama timu ambayo ukitoa Wydad kama wenyewe anaingia timu kama ya pili. Kwa nini? Hata kimpangilio wa kipoti nimezungumzia mwanzo. Poti ya kwanza alikuwa Wydad Casablanca, Ahali, lakini Mamelodi na Esperance. Ametoka pale Wydad poti ya kwanza. Poti ya pili pale anakutana na Simba akiwa yeye na kina CR Belouizdad pale katika poti ya pili akapita Simba. Poti ya tatu ndio kina ASEC, kapita ASEC. Simeelewa? Na poti ya mwisho ya nne ndio kina Jwaneng Galaxy, kina Medeama kapita Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunaweza kuona kimpangilio hata kundi lilivyokaa kwamba ya kwanza Wydad, ya pili Simba, yani inaenda kimpangilio kama ilivyokaa. Kwa hiyo Simba kwa uzoefu wake huo katika michuano, jinsi ambavyo anaweza kucheza katika mashindano, wote ashakutana nao, anawajua vizuri, inawezekana kawa ni faida kwa upande wa Simba kuweza kufanya vizuri na kuingia katika hatua ya robo finali. Na bahati nzuri kwamba target ya Simba ni kufika katika hatua ya nusu finali ambayo ndio hasa malengo yake. Maana yake robo ashafika zaidi ya mara 4 katika hatua kama hiyo.
Mashabiki wa Simba wanajipa imani kwamba ni sawa robo finali itaenda. Wanatakiwa kwenda na hiyo mentality kwamba tayari wao washaivuka kwenda robo finali.
Kubwa ni benchi la ufundi la Simba. Ni benchi ambalo linajua kazi yake anaifanya na ndio maana amekuwa anafanya vizuri sana. Ukiangalia Robertinho msimu uliopita mara baada ya kufungwa na Horoya mechi ya kwanza 1-0, akaja akafungwa na Raja Casablanca 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya pale kila mmoja alikata tamaa kwamba Simba haiwezi kwenda katika hatua ya robo finali. Mechi mbili walifungwa mfululizo. Baada ya pale Robertinho akacheza kimbinu zaidi. Akakota alama 3 kwa Vipers 1-0, akaenda akashinda 1-0 tena kwa Vipers alama 6, akaenda akashinda na Horoya goli 7 zile. Akapata alama 9 akaingia makundi. Kwa hiyo Robertinho ni kocha ambaye ukiangalia ni kocha ambaye hapendi sana kusikiliza mashabiki. Yeye anacheza katika mpango wake. Ndio maana kuna mechi anaweza kushangaa akamweka Boko, Baleke anakaa nje mechi nzima. Unashangaa kwa nini Baleke amekaa benchi? Anakuja msimu uliopita Robertinho anamweka benchi Sakho, anaanza Kibu Dennis. Maana kabla ya kuja Robertinho, Sakho alikuwa anaanza kikosi cha kwanza chini ya Mgunda. Alipokuja Robertinho akaanza Sakho benchi mechi zote. Kwa hiyo ni kocha ambaye anasikiliza mashabiki ya watu, anaenda kimkakati. Kwa hiyo inawezekana kwa ile ambalo amefanya na yeye kikosi ambacho anacho na kimkakati ambao anacheza, anamuona anaweza kufanya vizuri. Ndio maana katika ligi mpaka sasa hivi Robertinho hajafunga mechi yoyote. Katika michuano ya ligi ya mabingwa aliingia robo finali ambapo kila mshabiki alishangaa mara baada ya kufunga mechi mbili za Horoya na Raja, lakini akaingia robo finali na alivyomshangaza Wydad kila mmoja alishangaa. Lakini bado ubora wa kocha, ubora wa mbinu, ndio maana nikasema hii michuano ya Afrika mara nyingi unacheza kimbinu na siasa, kucheza kwa minajili ya mashabiki ambao wanakwambia mpira mzuri na vitu vinginevyo.
Simba anamtaka zaidi the Red Castle Wydad Casablanca, kwa sababu tukiangalia msimu uliopita ndiye ambaye alikwamisha safari yake pale robo finali. Simba alikuwa anataka sana kwenda nusu finali. Kwa ubora ambao wanao Wydad Casablanca, tumeona kwenye ligi yao yeye ndiye ambaye mpaka anaingia kwenye klabu bingwa, na maana Alikuwa anaongoza ligi, sio? Kuna watu wanaitwa Raja Casablanca msimu huu hawapo kabisa, ambaye alikuja hapa alimfunga Simba ndani nje. Unadhani Simba ataweza kulipa hiki kisasi?
Simba na visasi pale viwili ndio hasa vinamuumiza. Umetaja kimoja lakini kuna viwili hasa ndio vinamuumiza. ASEC ndio, lakini ASEC ni kama ile hakumnyima sana ile nafasi sana. Alishinda 3-0 kwa ASEC, akafungwa 3-0. Lakini katika hatua muhimu ndio hivyo visasi vile ambavyo vinatokea pale. Cha kwanza umesema cha Wydad Casablanca katika hatua ya robo finali Simba alinyimwa kufikia ndoto yake. Kisasi cha pili cha Jwaneng Galaxy. Unajua Simba ule mchezo wa Jwaneng Galaxy katika mechi ambayo mashabiki wengi wa Simba wakiuliza na wanachama, mechi gani ambayo ilikuuma katika ligi ya mabingwa, atakwambia Jwaneng Galaxy. Alafu ya pili atakwambia UD Songo. Ndio mechi ambayo iliwafanya Simba washindwe kuingia makundi katika ligi ya mabingwa na kucheza shirikisho. Ile shirikisho ambayo Simba alicheza akapanga kundi moja na ASEC Mimosas, Simba wenyewe, US Gendarmerie na walikuwa wale RS Berkane. Ni kutokana na Jwaneng Galaxy ambao aliingia makundi ile msimu katika ligi ya mabingwa afu Simba akatokea. Kwa hiyo ni kisasi ambacho Simba mpaka leo hii anacho leo. Kwa na visasi viwili ambavyo walinyimwa na nafasi ya kuingia tu inafuatia na Wydad na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa mashabiki wa Simba na uongozi na wanakuwa na visasi nao. Na kwa bahati ni kwamba katika ratiba ambayo imetoka ya mechi za Simba, mechi ya mwisho kabisa Simba anamaliza na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani mechi ya mwisho anamaliza na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio atajua mustakabali wake mara baada ya mechi tano ana alama ngapi, kafikia vipi, alafu angalie mechi ya mwisho Benjamin Mkapa ndio ataamua kama ataenda ama ataenda. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa Simba nafikiri zote za visasi, kama hivyo kwa Yanga msimu uliopita kwa Rivers alikuwa na kisasi naye na akafanikiwa kulipa kisasi Yanga akaingia katika hatua ile ya nusu finali akimfunga Rivers kule ugenini 2-0 na hapa akapita.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.